Leo tena rafiki, karibu sana katika mwendelezo wa masomo yetu katika chaneli pendwa ya masomo ya karne. Upo nami Mwinjilisti Mgomba. Leo tunapaa zaidi na kujifunza masomo ya mahusiano na uchumi mbali na yale ya afya na neno la Mungu ambayo tumeendelea nayo. Kwa hivyo somo la leo linasema mambo manne ambayo yanampata kila mtu maishani. Maisha ni safari iliyojaa milima, miteremko, mabonde pamoja na miinuko pia. Hivyo maisha ni sawa na kusema ni barabara ndefu ambayo inapendeza, lakini imejaa kona za kila namna, bamzi, na katikati ya barabara hii ambayo ni safi na ni nzuri ya kuvutia, kuna ajali nyingi ambazo zinajitokeza pia. Ndio maana mtu mmoja anaitwa Mae West amewahi kusema, you only live once but if you do it right once is enough, kwamba maisha ni maua. Sisi tunaishi ni kama maua. Kuna wakati maua yanapendeza sana kunawiri, na kuna wakati maua pia yananyauka na kuharibika kabisa kutokuvutia. Tunasema maisha ni kama majira ya mwaka. Kuna masika ambapo mvua inanyesha, kuna kipindi ambacho ni cha kipupwe, kuna kipupwe ambapo baridi inakuwa imeanza, lakini baada ya hapo kunakuwa na kiangazi sama, lakini baada ya hapo vuli ni wakati ambao ni wa matumaini, ambapo pia kuna kiashiria cha mvua. Maisha yanaenda yanapanda na kushuka. Labda tu niseme kwamba maisha ni shule, maisha ni darasa, maisha ni mwalimu, maisha ni somo, maisha ni mtihani, lakini pia maisha ni ushindi baada ya kufaulu. Kwa hiyo maisha ni ushindi na ufaulu mzuri sana. Unapokuwa unamtegemea Mungu utafanya mambo makubwa sana. Ndio maana kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 33 Biblia inasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya yote mtazidishiwa. Mhubiri 9 fungu la 10 pia anasema lolote mkono wako upatalo kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako zote, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe. Mambo gani manne ambayo yanatupata katika maisha hasa kiuchumi na mahusiano? Unajua haya mambo mawili yanaweza kuambatana pamoja, uchumi na mahusiano. Tuangalie jambo la kwanza kabisa ambalo kila binadamu linampata. Jambo la kwanza kabisa ni wakati wa ustawi, tunasema prosperity period, wakati ambapo uko kwenye boom, uko katika hali ya juu, kila jambo linakuwa sawa kabisa. Ndio maana hapa hiki ndo kipindi kama cha masika hivi, unapanda, unavuna, unapata kila kitu. Hapa ndipo tunasema maisha ni zawadi, maisha ni raha, ni furaha, ni wakati wa kushangilia na kufurahi daima, ambapo kunakuwa na ushirikiano wa hali ya juu na amani na inakuwepo na raha katika maisha. Kiuchumi, wakati huu ni wakati ambapo mtu unakuwa umestawi, ni wakati ambapo mapato yanakuwa makubwa, uzalishaji unakuwa ni mkubwa, fedha, biashara zinakuwa zimeshamiri, miradi inaendelea vizuri. Ni wakati ambapo mtu anajenga pia nyumba, ananunua usafiri, magari, anapata kila kitu anachokihitaji katika maisha kutokana na kile ambacho Mungu amembarikia. Ni wakati ambapo hata ajira zinakuwa ni nyingi, ni wakati ambapo miradi inakuwa imeboreka zaidi, ni wakati ambapo mtu anapandishwa cheo, ni wakati ambapo unakuwa katika nafasi zile za juu ambazo unakuwa ilikuwa unazitazamia, unakuwa ulikuwa unatamani ndoto zako zifikiwe. Ni wakati ambapo maisha yanakuwa vizuri, ni wakati ambapo unakuwa na kazi yako, ni wakati wa kufanikiwa kwa ufupi. Huu ni wakati ambapo tunaambiwa tuwe makini sana, kwa sababu ndio wakati ambapo shetani anaitaka roho yako. Ndipo wakati ambapo watu wengi pia huwa wanaingia katika ulevi, katika ubadhilifu wa mali, katika ufisadi na kula rushwa, katika uzinzi. Labda tu nikupe mifano michache katika Biblia. Mfalme Uzia katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 fungu la 16, lakini ukianzia fungu la kwanza pia utaona vizuri. Mfalme Uzia alianza ufalme akiwa na miaka 16 tu, alitawala miaka 52 na alifanikiwa sana, alimcha Mungu, alifanya mambo makubwa sana katika Yerusalemu. Lakini kusoma mstari wa 16 anasema, lakini alipokuwa na nguvu, moyo wake ulitukuka hata akafanya maovu, akamwasi Bwana Mungu wake, kwani aliingia hekaluni mwa Bwana ili afukize uvumba juu ya madhabahu ya kufukizia. Ukisoma mstari wa 21 anasema, Uzia mfalme akawa na ukoma hata siku ya kufa kwake. Kwa hiyo alimkosea Mungu. Baada ya kufanikiwa akajawa kiburi, baadaye akaanguka na alikufa na ukoma, hakupona mpaka anakufa na ukoma. Mtu mwingine wa pili ni Nebukadneza. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 4 mstari wa 30, Nebukadneza alijitukuza sana kwamba huu ufalme ni kwa sababu ya uwezo wake na maarifa yake. Hapo ndipo Mungu alimwangusha. Ukisoma Soma Danieli 4:33, Mfalme Nebukadneza akala nyasi miaka 7, akawa kama wanyama. Baadaye akajifunza kwamba Mungu aliyeko juu ndiye mkuu peke yake. Mtu mwingine ni Mfalme Sulemani. Sulemani alifanikiwa sana na alijenga hekalu la Bwana, akafanya mambo mengi makubwa sana, akatukuka. Lakini baadaye alipokuwa amefika katika kiwango cha juu, alimsahau Mungu, akaoa wanawake wa kila namna, wanawake wengi na masuria wa kutosha. Hapo wakamfanya msahau Mungu wake, lakini baadaye alikuja akarudi. Mtu mwingine ni Musa. Musa, ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 20 fungu la 10 anasema kwamba enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Musa anawauliza wana wa Israeli. Ilifika sehemu Musa akawa amekosea, akamwasi Mungu, na ndio maana hakuingia katika ile Kanaani. Kwa hiyo angalia unapokuwa bora, usije ukamsahau Mungu na ukaacha kumwabudu Mungu aliyeko juu mbinguni. Lakini mtu mwingine kwa uchache ni Herode. Herode, ukisoma Matendo sura ya 12 mstari wa 21, alitukuzwa na watu wakamshangilia, lakini hakumrudishia Mungu utukufu. Hapo hapo ndipo malaika wa Mungu alimpiga kwa chango, akafariki pale pale mbele za watu, tena akiwa ni mfalme ambaye alikuwa na sifa nyingi sana. Mifano iko mingi. Ezekieli ilifika sehemu akaingia akawaonyesha watu kutoka Babeli hazina za Bwana, alikosea na hatimaye baadaye Israeli kaji katekwa kwa sababu alijionea mengi. Kwa hiyo jihadhari sana sana sana. Mithali 16 fungu la 3 Biblia inasema mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Kwa hivyo unapokuwa unastawi, mwachie Bwana yote na umfanye kuwa wa kwanza katika maisha yako. Mbali na uchumi, pia katika mahusiano, tunapoongelea katika maisha huwa yanafika sehemu yanastawi sana. Pia ni muda ambao huu muda katika mahusiano, napoongelea mahusiano naanzia kwenye uchumba pamoja na maisha ya ndoa kwa ujumla, bila kujali umri wa ndoa au ages ya muda gani mmechukua katika mahusiano, kwamba mahusiano huwa yanafika sehemu yanakuwa juu. Ni muda huu wa kustawi, ni muda ambao watu wanapendana sana, kunakuwa na upendo wa dhati, mtu anajitoa kwa ajili ya mwenzake. Ni pale ambapo kuthaminiana kunaonekana, ni pale ambapo wenzi wa maisha wanatamani kutembea pamoja, kula chakula pamoja, kufurahi pamoja, kukua pamoja, kufurahi pamoja. Lakini pia huu muda ndipo ambapo wanaitana, hata wanaambiana maneno mazuri, maneno matamu yenye ladha ambayo yanasaidia kudumisha mahusiano yao. Huu ndio muda ambao hata wanaitana majina haya ya matani, majina ya jokes, kama vile labda soulmate, pacha, my sweet, my majina mazuri, my heartbeat, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni muda ambao kila mtu anafurahia, wanafurahia maisha, mahusiano, na hakuna mtu ambaye anajiona wa thamani kuliko mwenzake. Wanabebana, wanaona mazuri tu kwa mwenzake, haoni mabaya yoyote. Huu ndio muda ambao Biblia katika kitabu kile cha Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 7, hili fungu naona ndio linatimia. Inasema kwamba maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo, wala mito haiwezi kuuzamisha. Kama mtu angetoa badala ya upendo mali yote ya nyumbani mwake, angedharauliwa kabisa. Kwa hiyo huu muda mtangulizeni sana Mungu, ili furaha yenu, ili upendo wenu, ili amani yenu iendelee kudumu mpaka mwisho. Ndio maana tunaambiwa ziwepo pembe tatu, yani Mungu, mme na mke. Ndoa ya namna hiyo na mahusiano ya namna hiyo huwa yanadumu na amani inaendelea kutawala. Hata shetani akiwajaribu hamwezi kutetereka. Kipindi cha pili au pointi namba 2, kipindi cha pili ambacho kila binadamu anakipitia katika maisha ni wakati wa kushuka au wakati wa kuporomoka. Hiki ni tunafananisha na majira yale ya kipupwe, wakati baridi inaanza kuwepo katika mwaka, kipindi ambacho maisha yanakuwa yanaanza kushuka. Hiki kipindi ndipo ambapo kipato kinaanza kushuka. Ni kipindi ambacho majanga yanaanza kukuandama, uchumi unaanza kushuka. Kwa upande wa uchumi labda niseme machache kwamba kwa upande wa uchumi kipato kinaanza kushuka. Kama ni mshahara unasuasua, kama ni biashara inaanza kusuasua, miradi inaanza kugoma. Ni kipindi ambacho pesa inaanza kupungua katika familia. Ni kipindi ambacho hata unahisi kwanza kukosa ada kwa wanafunzi. Ni kipindi ambacho unashindwa kuhudumia na kuendesha miradi yako yote. Ni kipindi ambacho hata posho zinapungua. Kipindi ambacho bei pia zinashuka. Kwa hiyo biashara inaanza kuyumba.
Ni kipindi ambacho unatakiwa uwe na tahadhari sana, kwa sababu ukikiendelea sana kutakuwa na wakati mbaya zaidi baada ya hiki kipindi ambacho majanga yameendelea kuwepo. Kipindi ambacho hata kodi unahisi hauna tena ya kutoa kwenye nyumba. Ni kipindi ambacho unahisi kuelekea kufilisika. Ni kipindi ambacho ni kibaya kwa ujumla. Katika mahusiano pia, hiki ni kipindi ambacho unaanza kuona madhaifu ya mwenzako, kukosoana kunaanza, unaanza kumwona wa kawaida tu. Ugomvi ndipo huwa unaanzia hapa. Ni kipindi ambacho unaanza umeshamzoea tayari. Ni kipindi ambacho unaona zaidi madhaifu ya mwenzako. Labda tu niseme kwamba katika mahusiano, huyo uliye naye hamjazaliwa pamoja, amelelewa katika jamii tofauti na katika familia tofauti. Kwa hivyo malezi yanatofautiana, ni lazima tofauti uwepo. Ndio maana wewe upo kwa ajili ya kuchukua na kuimarisha madhaifu yake. Madhaifu yake ndiyo strengths zako wewe. Unaweza kaangalia kwa mfano hii mikono hii. Hii mikono vidole vyake vinatofautiana. Kuna kidole gumba, kidole cha pete, kidole cha kati na vingine pia. Hivi vidole havifanani. Ukiviunganisha hivi ndipo unaweza kukawa na uimara. Hawezi kuviondosha. Kwa hivyo ukiunganisha strengths zako na yeye madhaifu yake, ndoa inaimarika zaidi na unakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo huo ni muda wa kuanza kuthaminiana. Usimchukie, usimuone kwamba ni duni, kwamba ni inferior, muone ni superior. Hakuna mtu mwingine zaidi ya mume wako, zaidi ya mke wako, zaidi ya yule ambaye upo naye kwenye mahusiano ambayo mnaunganishwa sasa kwenye ndoa. Labda nikwambie jambo moja, hakuna mtu ambaye utaishi naye kwa muda mrefu zaidi kuliko mume wako au mke wako. Wazazi utaishi nao miaka 20 na ngapi hivi unaoa au kuolewa. Baada ya hapo utaishi miaka yote na mke wako na mume wako. Watoto pia utazaa ukijaliwa na Bwana, lakini wataenda kusoma, watakuwa na familia zao. Kwa wewe na mke wako, wewe na mume wako mtaendelea kudumu. Mpende, mthamini, mjali, na Bwana atakusaidia sana. Ukisoma kile kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari ule wa 16, Biblia inasema kwamba maana mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli. Mungu hapendi mwachane. Kipindi cha tatu ambacho kila mtu anakipitia katika maisha ni kipindi cha kukosa, kipindi cha anguko, tunasema depression, trough, kipindi ambacho umekosa kila kitu. Ni wakati ambapo tunasema ni kiangazi, the summer, wakati wa ukame, vumbi tupu, hakuna tumaini la kupata maji, na maisha yanakuwa hivyo hivyo kiuchumi na kimahusiano. Labda tuanzie kwenye uchumi. Kwenye uchumi economically, ni pale ambapo mtu unakutwa pengine mtu anafukuzwa kazi. Ni wakati ambapo hakuna tumaini. Ni wakati ambapo umejawa madeni, unadaiwa rejesho kwenye vikoba, na huku ukiwa unadaiwa na watu wengi. Kwenye simu yako umesongesha vya kutosha, lakini hapo hapo tena kuna nipige tafu umezifanya vya kutosha. Habari njema ni kwamba Mungu anakupenda sana. Ndio maana kitabu cha Yeremia 29 fungu la 11 na 12 Biblia inasema kwamba maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa hiyo Mungu anatuwazia mawazo mema siku zote na anakupenda katikati ya kiza kinene, katikati ya majonzi, katikati ya shida, dhiki, taabu, njaa, magonjwa, msongo wa mawazo, ajali na kufukuzwa, kukataliwa. Mtangulize Mungu, anakupenda sana. Hakuna mtu mwingine ambaye ni tegemeo kwako, mfariji kwako isipokuwa Mungu wa mbinguni. Barikiwa sana. Katika mahusiano pia, huu ni wakati ambapo wakati wa kukosa, wakati wa kukosa. Ni wakati ambapo kunakuwa na sononeko. Ni wakati ambapo mtu anakataliwa. Ndio huu wakati ambapo talaka zinajitokeza. Wakati ambapo hakuna uvumilivu tena katika ndoa, hakuna kuthaminiana tena. Ni wakati ambapo hakuna tena kujaliana. Ni wakati ambapo mume wako au mwenzi wako anarudi usiku sana. Ni wakati ambapo anakuwa na nyumba ndogo, uzinzi, cheating, ni kipindi ambacho ni cha kupigwa buti, vijana wanasema hivyo. Kipindi ambacho mtu anatoswa, kipindi ambacho hakuna matumaini yoyote tena, ni kipindi ambacho kamba imekatika. Kipindi kigumu sana, kipindi kibaya ambacho sio wewe tu ambaye unakipitia, hata wengine wanakipitia pia, lakini Mungu anakupenda mno. Ni kipindi ambacho ni kibaya, ni kipindi ambacho kijana unasingiziwa kwamba Umempa mtu ujauzito, mimba, wakati hata ulikataliwa ulipomwomba uchumba. Ni kipindi kigumu ambacho matumaini hayapo katika mahusiano tena, na ndio maana hapo ndio mitala inapoanzia. Usikate tamaa. Ndio maana Malcolm Forbes amewahi kusema kwamba when you cease to dream, you cease to live. Ukiacha kuwa na ndoto au kukiwazia hicho kitu ili uendelee mbele, utashindwa kuishi. Kwa hivyo endelea mbele, tambua kwamba mahusiano yenu yana thamani kuliko individual, yani kuliko mtu mmoja. Mahusiano ni bora zaidi kuliko wewe peke yako. Wewe peke yako ni sio bora kuliko mahusiano. Mahusiano ni bora kuliko individual. Kwa hiyo mthamini mwenzako ili muwe na mahusiano naye akuthamini pia the same, ili mahusiano yenu yaendelee kudumu. Kwa hiyo huu wakati ni wa kuthaminiana, wakati wa kupendana, wakati wa kuacha magomvi, wakati ambapo ni wa kuendelea mbele zaidi, wakati ambapo unatakiwa utii, heshima, upendo, amani na kujaliana kudumu zaidi na zaidi. Ellen G. White amewahi kuandika katika kitabu cha Testimony kwamba msikubali unyumba wenu kuwa wenye ugomvi. Kama mkifanya hivyo mtakosa furaha wote. Semeni kwa upole na kutenda kwa upole, mkitangulizana. Jihadharini sana kwa maneno yenu, maana yana mvuto wenye nguvu kwa mema ama kwa mabaya. Kwa hiyo kumbukeni kutangulizana, kumbukeni kumcha Mungu, na kumbukeni ile ahadi yenu ya ndoa siku mnafunga harusi. Kumbukeni mlipoenda kwa wazazi kujitambulisha, mkaahidi kwamba mnatamani kuishi kwanza maisha na kuishi pamoja. Msonge mbele, acha madhaifu, angalia mema zaidi na positive. Mtafanikiwa na kufika mbali zaidi na kutoka katika huu wakati wa mpito ambao ni sio mzuri sana. Mithali 16 fungu la 24 anasema kwamba maneno yapendezayo ni kama sega la asali, ni tamu nafsini na afya mifupani. Maneno yapendezayo ni kama sega la asali, ni kama chakula kitamu. Mwambie mwenzako maneno matamu, mfariji, mthamini, mtasonga mbali zaidi. Aliyewahi kuwa rais wa Marekani Abraham Lincoln amewahi kuandika au amewahi kusema kwamba the best way to predict your future is to create it. Kwa hiyo waza mbali na msonge mbele, usiwaze kuachana, na Bwana atawaongoza, mtafika mbali zaidi. Jambo la nne au kipindi cha nne ambacho kila mtu anakipitia au kituo cha nne katika maisha ya uchumi na mahusiano ni kipindi cha matumaini. Ni kipindi ambacho tunasema ni kipindi cha vuli kwa mwaka, kipindi ambacho joto linakuwepo, kipindi ambacho kiangazi kimeshaisha, ni kipindi ambacho matumaini yanafufuka upya tena, labda kiuchumi, mipango inafufuka upya, biashara zinaanza kurudi tena, mshahara unaanza kupanda, unaanza kupandishwa tena vyeo. Ni wakati ambapo maisha yanaanza kuwa mazuri, posho zinakuwepo, miradi inafunguka, mipango ya kuanzisha mashamba, viwanda, uwekezaji unaanza. Ni kipindi ambacho kipato kinaanza kuongezeka tena. Ni kipindi cha matumaini, transition period, kuelekea kipindi ambacho utakuwa vizuri zaidi na utapata boom katika maisha yako. Kwa hivyo wakati huu wekeza zaidi, panga zaidi. Unapokuwa unaona kuna tumaini mbele, mshirikishe Mungu, usimsahau. Atakuongoza na utapata baraka, utafanikiwa zaidi na zaidi. Ni kipindi ambacho uchumba unafufuka tena na watu wanapanga mipango hadi wanaoana. Ni kipindi ambacho katika ndoa matumaini yanafufuka tena. Kufarijiana kunaanza, kuthaminiana, kupanga pamoja, kufanya mambo kwa pamoja, kurudiana na kuishi pamoja, upendo ule wa kwanza unarudi tena, madhaifu hayaonekani tena. Ni wakati ambapo watu wanaamua kubebeana mizigo. Ni wakati ambapo mimi naona ni mzuri sana kwa sababu mtafika mbali, hamtachagua tena ugomvi, hamtakuwa na ile migogoro ambayo inadumu na kuumiza watu wakati wote. Ni wakati ambapo mnaamua kulea watoto pamoja na kufanya mambo kwa pamoja. Kwa hivyo Bwana atawabariki mkifanya hivyo. Kitabu kile cha Mhubiri 7 fungu la 14, Biblia inasema kwamba siku ya kufanikiwa ufurahi na siku ya mabaya ufikiri. Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili, ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote litakalofuata baada yake. Kwa hiyo kuna hivyo vipindi, kipindi cha kukosa na kipindi cha kupata. Bwana ameyaruhusu hayo ili mwanadamu afikiri na kumtambua kwamba Mungu yupo. Mwanasayansi mashuhuri kabisa maridadi na msomi mashuhuri Katika karne ya 20, Albert Einstein amewahi kusema kwamba life is like riding a bicycle. To keep your balance, you must keep on moving. Kwamba maisha ni sawa na kuendesha baiskeli. Ili uendelee kukaa vizuri usawia bila kudondoka, unapaswa uendelee kuendesha, kusonga mbele. Kwa hivyo songa mbele zaidi. Mimi nakwambia kwamba maisha ni tabasamu, yafurahie. Labda tu jihoji, jiulize swali moja kwamba wewe upo katika kipindi gani? Angalia na tafuta namna nzuri ya kuboresha mambo yako ya uchumi na mahusiano pia, ukijua kwamba Yesu anarudi mara ya pili. Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya umilele pia. Karibu uendelee kusubscribe channel yetu ya masomo ya karne, kuendelea kupata masomo ya mahusiano, uchumi, afya na neno la Mungu, ukiwa nami Mwinjilisti Mgomba. Barikiwa sana. Kumbuka maisha ni tabasamu. Yesu anarudi mara ya pili na tujiandae kwa ajili ya milele. Uwe na wakati mwema sana.